Miongoni mwa watu ambao walikuwa wanamfahamu Julius Nyaisanga ni pamoja na mzee wetu Mzee Reginald Mengi ambaye alimwajiri. Samahani mzee Mengi, dakika moja tu, jinsi ulivyokuwa unamfahamu marehemu Julius Nyaisanga.
Mi binafsi nimemfahamu Julius miaka mingi sana, hata kabla hajaja Radio 1 na ITV, alipokuwa Radio Tanzania. Uhusiano wangu naye ni kwa kweli ulikuwa ni uhusiano wa rafiki na rafiki. Haukuwa uhusiano wa mwajiri na mwajiriwa. Na ilitokea kwa sababu nilimkuta, nilimfahamu kama mtu mwema, mtu mzuri, ambaye tuliweza kukaa kikazi, tukazungumza mambo ya kikazi, lakini vile vile mnaketi mnazungumza mambo ya utani, mambo ya kuchekesha. Kwa hivyo mimi Julius kiangalia moyoni mwangu, sio mtu ambaye nilikuwa anafanya kazi kwangu, ni mtu niliyekuwa nafanya naye kazi. We were workmates almost. Na kwa hilo namshukuru Mwenyezi Mungu.
Na watazamaji, Mzee Mengi ni mtu wa kumshukuru sana kwa sababu ameplay a very leading role kufanikisha kuagwa kwa mwili kunakofanyika leo. Asante sana Mzee Mengi. Nashukuru sana, ubarikiwe. Asante sana. Watazamaji, kama mlivyosoma profile ambayo imeteremshwa kule Jamii Forum, watazamaji, baada ya maisha ya ulimwengu huu, hiyo nyumba mnaoiona ndio nyumba ya mwisho ya marehemu ambao amebaki nayo na ndio anayoondoka nayo. Mengine yote ya duniani yalikuwa ni mambo ya kupita. Cha maana na cha msingi kabisa ni ile kumbukumbu kwamba alikuwa ni mtu wa watu, na ushahidi wa watu leo mmewaona siku wanakuja kumsindikiza.
Moja kwa moja katika Facebook.